Wako watu ambao wanaamini pesa ni anasa, hawataki kujishughulisha nayo. Pesa inaitwa kitu cha kidunia. Kwa hiyo wamevigawa vitu kwenye mafungu mawili, liko fungu la vitu vya kidunia, liko fungu la vitu vya kimungu. Ukimuuliza mtu vitu vya kimungu ni vipi ambavyo ungenishauri nivipambanie, takwambia pengine ibada, focus na kitu kinaitwa ibada, which is not bad. Atakwambia focus na matoleo, kwenye ibada kuna matoleo, focus na kumtolea Mungu. Atakwambia siache maombi, focus kwenye prayer, which is very good. Mambo ya uinjilisti, kuhubiri injili na kadhalika ni vitu vizuri, lakini viko vitu wamevigroupize kuwa vitu vya kidunia. Vitu vya kidunia ni kama nini? Wanazungumzia kwa habari ya mambo ya biashara. Biashara inaonekana ni vitu vya kidunia. Siasa inaonekana ni kitu cha kidunia. Mambo ya serikali, kujihusisha vitu vya kiserikali, serikali ni vitu vya kidunia. Mambo ya mitandao, vitu vya kidunia, achana navyo. Mambo ya sanaa. Kwa hiyo wamevitenga vingine kuwa vya kidunia, vingine kuwa vitu vya kimungu. Kwa ajili hiyo wakajishughulisha sana na vitu vya kimungu, kitu ambacho wala sio kitu kibaya, lakini gepu walioipa vile vitu walivyoviita vya kidunia vya kuto kujishughulisha navyo vimegharimu maisha ya watu wengi. Kama unaamini katika ibada, Biblia inasema hiyo ibada ili ikamilike inakuwaga pia na matoleo. Tunapozungumza matoleo, tunazungumzia kwa habari ya pesa. Unahitaji pesa kanisani. Ili mjenge kanisa mnahitaji pesa. Ili mnunue viti mnahitaji pesa. Ili tuhubiri tukisikilizana namna hii kwenye hizi speaker na hii microphone tunahitaji pesa. Pesa inapatikanaje? Kwa kufanya biashara. Sasa utakumbuka ya kwamba biashara tayari imefanyika kitu cha kidunia na sio kitu cha kimungu. So ili tupate hela ni lazima tukafanye biashara. Sasa kwa sababu tumeiweka biashara kwenye kundi la vitu visivyo vya kimungu, then hatutajishughulisha na biashara kwa sababu sio kitu cha kimungu. Na kama hatutajishughulisha na biashara hatutapata pesa, na kama hatutapata pesa tutakuwepo kanisani tumeokoka, Yesu ni Bwana, lakini hatuna hela.